What is happening YouTube mazee, karibuni sana to another piece of umbea. Guys, it is a new day, a new episode. Najua tumemisiana pale hivyo, tumepotea kidogo, but guys, we are back. Today it is a new day. Of course, ukiniona unajua that leo ni ile siku ya umbea. Umesubscribe, umelike the video, umeshare because hapa ni nyumbani. Guys, mandhari si yenye tumezoea because tumezoea pale hivyo Nairobi, tumezoea pale kwa garden, tumezoea sijui kutravel, but kumbukeni that kulikuwa na that piece of umbea about Aminah, vile Aminah alikuwa amepotea and everything. Guys, we have been working on that because nimekuwa mkiuliza Aminah ako aje, mafans wengine kutoka Gulf akina Betty Marova, kina Sylvia amekuwa akiniuliza, "Hey, Aminah ako aje, how is she doing?" Because kesi ya Katale, ya yule manzi wa Katale imekuwa too much tricky, imetu cost a lot of things, but guys, tulisema that hapa ndipo kitu kesi ikikuja hapa hivi lazima utafute justice. The most awaited follow up is here. So today mazee niko na guest, nataka tumjue, tupige story, tujue tutasaidiana vipi. Ni aje?
Poa, niko poa.
Uko aje? Unaitwa nani? Unajua kujuana si mbaya because naona msichana mrembo pale hivyo na hatujui hata jina nani. Nikuite aje?
Naitwa Mercy.
Mercy.
Yeah,
Karibu sana hapa kwa Yuzzy Comedian Show.
asante.
Aha. So naona umenipigia simu Mercy pale hivyo, simu haziishi. Kwani what is happening?
Nilikuwa nataka kuzungumzia swala ambalo limekuwa likizingatiwa na wengi la msichana ambaye napenda show zako so mi huona.
Aha. Oh, so wewe ni fan wangu?
Yeah,
Eh, jamani. Wewe ni fan wangu?
ndiyo.
Aha.
Huyu msichana Aminah, naweza kuonyesha picha yake
Okay, nionyeshe. Hey, kumbe tuko huku ni wapi by the way tukiendelea?
Huku ni junction ya Kitui.
Oh, kitu ni hivi.
Yeah, then mahali tuko ni Kudha.
Aha. Huku Ikutha.
Kudha.
Kama kuna mafansi area kujeni hapo kwa junction ndipo tumesimama saa hii. Njooni wote. Aha. So hapa ni yeah, this is exactly Aminah.
Naam, ni huyu.
Hii is Aminah we have been looking at. Kumbukeni Steve alikuja akatufikia akatupatia story akatuambia that Aminah alipotea. Na kumbuke the previous post tulikuwa naye pale hivyo kwa set pale kwa garden wakati mwenye tulichoma zile nywele. So sister tumekuwa tukipost picha yake on all platform, kwa YouTube, kwa Instagram yangu @yuzzy_peke_yuzzycomedian. Tumepost pale hivyo on Facebook our page @yuzzycomedian, on my TikTok @yuzzycomedian. Tumekuwa tukipost this picture na watu wamekuwa wakireshare because the videos have gone viral, too much viral. Because ukiona video na post inaenda mazee, mazee ni God jo. Na pia nyinyi watu kupenda umbea. So guys, tumekuwa tukirepost day in and out, at least tukitafuta solution ya vile tutapata Aminah. So she contacted me to make it short and brief. Akanipigia simu akaniambia, Yuzzy, njoo, na mimi nikafika. So niko hapa nipe story tuone kama tutapata Aminah because this picture ilitoa Instagram.
Yeah.
Oh, I posted this on my Instagram platform. Na kama hujanifollow enda tu _YuzzyComedian. Just tap there. So nipe story. Ni huyo sasa.
Naam, niliweza kukutana naye kwenye msitu. Na ukiangalia ule msitu, waenda na Tsavo. Unajua huko yeah,
So hivi ni Tsavo. Tsavo East National Park.
yeah.
46 kilometers from here, Kenya Wildlife Services. Aha.
Na nilipomwona alikuwa upande wa Kitui.
Aha. Kitu ni huku sasa.
Ni huku.
Aha.
Na vile mnavyojua huku kunakuanga na uchawi, kunakuanga na mambo mingi sana. So sikuweza kumfuatilia kiundani ndani, lakini hapo ndipo nilipomwona.
Okay, ulimwona Kitui town, Kitui town.
Yeah.
Ama alikuwa kwa gari ama ilikuwaje? Hebu ni watu walikuwa na yeye ama WhatsApp?
Alikuwa tu anatembea tembea.
Aha.
Then mi venye unaweza ona mtu alafu unamfahamu.
Aha.
Yeah.
So kulingana na vile umekuwa ukiwatch show pale hivyo ukaona huyu msee unamjua. Aha. So ulimwona ako hali gani? Because najua amepotea link. I think it is a week guys, huh? It is I guess a week, 7 days plus because hatupati usingizi wadau. Tunatoka hapa to hapo, hapa to hapo. At least trying to find kama tunampata. So ulimwona amedhoofika ama ako vipi? Hali yake iko vipi?
Mi nilivyomwona hayuko sawa kabisa.
Aha.
Ana shida.
Shida gani? Unamuona aje? Unajua?
Anakaa ako depressed, yani anakaa mtu mwenye mawazo sana.
Aha. Aha.
Hata kutembea kwake.
Aha.
Yeah.
Iko aje?
Anatembea kama mtu hajielewi.
Mtu hajui anapoenda.
Aha. Na after ulimuona, maybe did you take a chance maybe kumkaribia ama alipotea ama kuliendaje?
Na nilipenda kumsalimia lakini
Ulikuwa umeona that excitement of someone you've been watching for all that time, alafu kwenda kwake.
yeah,
Oh, I want to know the story from A to Z.
sikuweza kuinteract na yeye.
Alipotea ama alikuwa nini?
Sasa unajua kuna venye unaweza angalia mtu uone venye tu yuko, uone tu yako na mastress zake, so unamwacha tu. So mi nikamwacha. Yeah.
So ulifikiriaje after umemuona? Did you maybe kutafuta means za kumsaidia because obviously ulikuwa umeona amepotea na tumekuwa tukipost picha yake by the way, as in uliona kama unaweza msaidia vipi ama uliona ameenda aje?
Sikujua, lakini nimekuwa nikienda huko nione kama nitaweza mpata, sijampata tena.
Aha.
Yeah.
So kulingana na wewe unafikiria anaweza kuwa amepelekwa huku kwa msitu?
Maybe
Kwani how is here? Unajua mimi say I've never been in Kitui. This is my first time. How is here?
a lot of things happen.
Like what?
Kuna vitu tu mingi, yani siwezi sema ni si mahali pabaya, lakini kuna kalakini kila mahali.
Niambie, niambie.
Vile nilivyosema kuna uchawi, kuna hiyo Tsavo ambapo kuna wanyama wa pori. Yeah.
Imekuwa vipi? Nataka kujua. Nipe story, usiogope. Najua unaweza kuwa unaogopa your fan, umepatana your fan out of nowhere and then you're even afraid. Hivyo ndivyo tunafanyanga kazi. Lazima tu make sure tumepata ukweli. So ndio maana unasikia nikikuuliza, uliona aje, ulimuona aje, alienda njia gani? Unafikiria labda ako kwa msitu. Kama ako kwa msitu, tuingie kwa msitu guys. We will be forced to camp here for a couple of days. Kama si hivyo tuende Kitui town kwenye ulimuona mara ya mwisho. Ulimuona kwa market ama ulimuona? Na alifika aje? Unajua that is my question guys. All the way from Nairobi to Kitui town. This hii ni distance kubwa. I think it is 6 hour drive. 6 hours drive. Si ni kweli? Director? Si ni kweli? Kitu 6 hours, eh? 6 hours drive. All the way from Nairobi to Kitui. Kitui. Ai! Alifikaje? So ulimwona kwa market ama ulimuona aje? Wapi?
Kwa market tu akizurura.
Aha.
Lakini anakaa mtu akona, unaona venye mtu anakuanga depressed tu anatembea ni kaa hataki kutembea. Yeah. Kwa tu anatembea hakuwa na chochote.
So hakuwa na anything.
Hakuwa na anything.
Na manguo yake ilikuwa vipi?
Siwezi sema ni mbaya, but si msafi yeye. Yeah.
Si yani yule mtu anawatchingi kwa TV.
Si yeye, hakai yeye kabisa. Yeah. Anaonekana amechomeka na jua ya huku sana.
Na walikuwa na alikuwa na watu wengine ama alikuwa anatembea peke yake tu ama Aha.
Alikuwa peke yake.
Ama hukujua ulimuona tu peke yake?
Nilimuona tu peke yake mimi.
Aha. Na sasa nikuulize, after ulimuona ulimfuata maybe kuangalia ataingia kona gani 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 because as a helper because that is like a good Samaritan, si ni kweli? Uliona ukaona kama maybe unaweza mfuata umsaidie ama umshike ama uripoti kwa police station ama what did you do?
Nilimfuata, then mi nikaona tu ameenda akatulia mahali, mi nikaenda zangu. Yeah.
Haukuripoti mahali ama kufanya anything?
No, juu sikuwa sure.
Hukuwa sure na
Sasa ningeripoti na wakuje wapate hayuko tena. Yeah.
so ingekuwa tena ni waste of time, money and resources.
Yeah.
Aha.
So nikaona ni try kufikia mwenye nilimuona. Yaani ni try kufikia mwenye alikuwa anamleta kwa show yake.
Aha.
That is you.
Aha.
Yeah.
So umesema mara ya mwisho that was yesterday. Ulinipigia simu, ulinipigia jana because nimekuja leo.
Yeah.
Ulimuona jana ama juzi?
Juzi.
Juzi ndio ulimuona. Ukanipigia simu and I came. So in short ako this Kitui area.
Yeah. Somewhere in the forest maybe.
Aha.
Yeah.
So huku umesema kuna wachawi.
Yeah, wako.
Aha. Na ni wachawi wa aina gani? Juu mimi sijui.
Wako?
Aha. Wako namna gani? Wako vipi?
Wako. Juu nakwambia ukiiba kitu cha mtu wajipata wala nyasi.
Mhm.
Yeah.
So unaona kama Aminah anaweza kuwa ni kama anakula nyasi ama?
Sijui. Kuna wengine Kuwa na wazimu tu. Zinakuanga indifferent.
Hebu niambie hapo. Fafanua.
So mi sijui vizuri lakini hii ya watu kula nyasi nimeshuhudia ni kitu ya ukweli. Na hii ya wengine kuwa wenda wazimu ni ya ukweli pia. Yeah, so sijui mengi kuhusu uchawi.
So kuna wenye maybe umeona wakikula nyasi huku?
Yeah.
Na huku kwenyu huku. Unaishi huku wewe ama unakaa wapi? Unakaa Nairobi?
Nairobi.
Oh, huku ni kutembea ama ni home?
Home.
Home.
Yeah.
Na wewe ni wewe? Najua umetuambia story ya wachawi mpaka tutachanganyikiwa. Wewe ni wewe? Eh?
Mimi ni mimi.
Tusikie tunaongea na mmoja wao.
Ah ah.
Na uko sure sure whatever you saw it is Aminah?
Yeah.
Huh?
I'm sure.
You're sure?
Yeah.
Because tumetoka mbali, tumetoka all the way from Nairobi to here.
Ni yeye, ni yeye, ni yeye.
Eh? Ndio maana ulikuwa sikia nikikupigia simu na kuuliza ako wapi.
Na uhakika ni yeye, ni yeye.
Nionyeshe, tumie picha. Eh? Because tumetumia 5 or 6 hours to 7. It's a very long way.
Ni yeye.
So guys, we are going to search for Aminah in this forest. Kama ulisema alikuwa Kitui Town huko.
Yeah.
That is Kitui Town.
Yeah.
Then from Kitui Town, this is Tsavo National Park. Haya, naona pale kuna sijui ni nini, ni police station ama ni nini. So what you eh? Ni resort. Police station iko wapi kwa hapa?
Sasa wewe unachoma.
Police station iko area gani? Iko huko Kitui Town ama post office ama inaitwa post? Iko area gani? Ni mbali from here.
Kuna upande wa Kitui Town ya. Kuna police station hapo.
So tukienda Kitui Town at least tutakuwa in a position to be helped.
Yeah.
So guys, what we are going to do, I think because she has an assurance, hatumwachi. Tuende na yeye all the way to that Kitui Town. Then from there tuchukue polisi atupeleke mahali yeye mwenyewe alikuwa ya mwisho, ndio tujue kama tutamshika, as in tutampata, because kulingana na yeye vile ana suspect because ameniambia kuna watu kula nyasi nyasi, as in nyasi nyasi, anakula nyasi nyasi kabisa ya uchawi.
Yeah. Yeah. Ukiiba vitu za watu hufai kuchukua vitu za mtu.
Aha.
Yeah.
Na ni wizi tu ya vitu za watu ama kuna kitu ingine maybe labda?
Yenye nilishuhudia ilikuwa ya wizi mimi.
Aha.
Yeah.
So akashikwa akiwa mwizi and then akaambiwa kule nyasi ama akarogwa akakula nyasi.
Yeah. Unampata tu anakula nyasi mwenyewe.
Aha.
Ye mwenyewe, yeah.
Aha. Type ingine ya uchawi maybe iko area.
Hiyo tu na ya mwingine si sana, sijui sana, sijui kindani ndani. Lakini hiyo ndo nimeona.
Oh, umeona tu ya nyasi.
Yeah.
So anaweza kuwa anakula nyasi huko Kitui.
Sijui.
So we are going to the police station. We report and at least try to find a solution because I believe kila kitu ina happeningi with a reason and hakuna haja tu, tulikuja tu kusaidia. So director, naona pia pale kuna mtu, si huyu ni mwenyeji pia ni mwenyeji.
Yeah.
We are going to the police station, we report and see if we can get Aminah. So guys, kindly subscribe hapo hivyo because we believe Aminah hakuli nyasi, si ndio?
Yeah.
Ulimwona amedhoofika kiafya, nguo zake ziko chafu, si msichana yani, si yule mtu ulikuwa na expect kuona. So tutaenda hivi, director Joe, tuende hivi kwa police station, we report and utuonyeshe mahali alikuwa, si ni kweli eh? So guys, I think let us meet on the next post. Njoo twende, njoo twende.